Jambo la kwanza, jifunze unapopitia kwenye changamoto yoyote, sio wakati wa kumkimbia Bwana, sio wakati wa kujitenga na uso wa Bwana, ndio wakati pekee wa kutafuta uso wa Bwana. Lakini jambo la pili, tunaona ya kwamba Biblia inasema huyu Hana alikuwa akitukanwa na mke mwenzake, alikuwa akichokozwa kila siku, na katika kuchokozwa kwake Hana hakujibu neno. Haleluya. Hana hakujitetea. Hana hakumrudishia maneno yale mke mwenzake Penina. Nawe nataka nikwambie usiku wa leo, haijalishi ni changamoto gani unayoipitia, na watu wametupa maneno mengi juu yako, na watu wamekutuhumu kwa vitu vingi sana. Yumkini unatuhumiwa hata kwa mambo yasiyokuwa ya kweli, yumkini unatuhumiwa kwa makosa ambayo wewe binafsi hujayafanya. Ninataka nikwambie, wakati mwingine ukimya nao ni jibu. Nyamaza, usijitetee. Yuko Bwana atakaye kutetea kwenye hiyo changamoto yako. Maneno yako yanaweza yasitoshe mbele ya adui zako. Maneno yako yanaweza yasiwe na maana mbele ya adui zako, lakini wewe tu nyamaza. Huwa ninasema muda ni mwalimu mzuri sana. Kuna nyakati watu wanaweza akatudhalau sana, kuna nyakati watu wanaweza akatuona sisi hatufai, kuna nyakati watu wanaweza akatuona sisi si chochote, lakini wape tu muda. Muda ni mwalimu mzuri sana. Yumkini na wewe unapitia kwenye nyakati za kusemwa mabaya, unapitia kwenye nyakati za kudhalauliwa kama Hana alivyodhalauliwa, lakini yeye hakurudisha maneno, yeye hakurudisha shutumu. Unajua wakati